400 sijui na nusu. Irani hawezi kukubali. Kwa hiyo Marekani hataki amani akiwa na ndugu yake Muisraeli. Na ninakwambia haya mazungumzo yanavyoendelea siku mbili hizi, unaweza ukashangaa Netanyahu kaanza vita nyingine tena.
Tunazungumzia swala la nguvu za Marekani pamoja na Papa, kati ya Marekani na Papa, maana kiti cha upapa kile, yupi anakuwa na nguvu sana kuliko mwenzie, kwa kauli ambazo zinatolewa na Trump?
Naam, ni kama nilivyosema kwamba wenye nguvu ni Marekani. Kwa sababu Marekani ana jeshi na ana pesa, vitu vyote viwili. Papa ana waumini. Yaani papa hamna tofauti na Waislamu. Waislamu nao ni wengi duniani. Wanakaribia takriban bilioni 2 Waislamu. Sasa unajua kuna wakati mwingine kuna msemo ule unasema mwamba ngoma huvutia kwake. Kwamba Wakristo siku zote, hasa ndugu zangu wale wa Kisabato, wakimzungumza papa wanataka kumkuza sana, aonekane mtu mkubwa, kitu ambacho si sahihi.
Papa mtawala wa dunia.
Hapana, papa si mtawala wa dunia. Wanaotuburuza sasa hivi ni Wayahudi na hao Wakristo wa Marekani ambao ni maevangelist wale Wazayuni ndio wanaotuburuza. Ehe, na angalau basi watu wanaofurukuta kupambana na Marekani, yani hata Waislamu ndio japokuwa hawajawa na nguvu hizo, lakini angalau wanajitahidi kupambana na Marekani.
Okay.
Wakatoliki, Mkatoliki gani amewahi kusimama akamtunishia msuli Marekani? Hakuna Mkatoliki yoyote. Ndio maana Papa Trump kamwambia Papa kwamba wewe kwanza sikutambui kwamba ni kiongozi wangu, lakini isitoshe wewe mimi sina mpango na wewe. Yaani amezungumza maneno makali kidogo, na Papa akamjibu akasema, mimi ninachokemea, mimi ni mhubiri, ninachokataza vita.
Okay. Na kauli ya Papa ya kusema yeye hamwogopi Donald Trump inaashiria nini? Ni kwamba kweli ni kama kuna msuguano mkubwa sana.
Hiyo ni kweli, kuna msuguano mkubwa. Unajua Papa ana wafuasi. Hata hizo nchi kwa mfano Spain ambazo leo zinatunishiana msuli na Marekani ni nchi za Kikatoliki. Hiyo Ujerumani yenyewe nusu ni wa Lutherani, nusu ni wa Katoliki. Huo umoja wa Ulaya tuseme asilimia 80 wa Katoliki, ambao ndo washirika wakubwa wa Marekani. Na umoja wa Ulaya ni nchi nyingi ambazo zina idadi ya watu wengi, wanakaribia milioni 600. Yaani tuseme hivi, baada ya Marekani kama nchi, jumuiya ambayo ina uchumi mkubwa baada ya Marekani ni Umoja wa Ulaya. Yaani kwa maana nchi zote yule European Union ni nchi nyingi ambazo zina uwezo na wale ni Wakatoliki. Kwa hiyo sasa wakiamua kujiorganize Wakatoliki kwa kupitia Umoja wa Ulaya, hapo wanaweza kupambana na Marekani vizuri sana. Kwa sababu kwanza ni nchi nyingi, alafu wako watu milioni 600 pale Umoja wa Ulaya, na zikijipanga kijeshi Ujerumani, Ufaransa, Italy, sijui Spain, Ureno, zote zikijipanga, Marekani anayo kazi. Kwa hiyo kazi ya Marekani ni kuvunja umoja.
Okay, kuna kauli huwa zinatolewa kwamba Papa ni mkubwa wa dini zote duniani, lakini kuna zingine zinatolewa kwamba Papa ni mkubwa wa Wakristo wote. Sasa tulitegemea Donald Trump akionywa na kiongozi wake itakuwa rahisi yeye kunywea na kukubali kwamba hapa kweli inafanya makosa, kwa sababu kweli kaonywa katika jambo ambalo ni makosa.
Kwanza sisi ule msemo tunasema Protestant, maana yake ni watu ambao walijitoa kutoka Roman Catholic. Kuna kitabu kimoja kinauzwa na Wakatoliki kinaitwa Cheche za Uasi.
Okay.
Yaani hawa kina Trump, Waanglikana, Walutherani, Walokole, kwa mujibu wa Wakatoliki hawa wameasi.
Okay.
Kwa hiyo Wakatoliki huwaona hawa ni waasi, mpaka Wasabato wote wameasi kanisa Katoliki.
Okay.
Kwa sababu kiasili hawa walikuwa Wakatoliki, lakini wakakataa nini? Wakamkataa Papa, wakaenda kuanzisha makanisa yao.
Okay.
Kwa hiyo lakini mwenye hati miliki ya Ukristo wake ni huyu Papa. Yani ilivyo ni ndivyo ukweli ulivyo. Yani kwa mfano labda nikupe kitu ambacho kiko wazi kidogo. Si umeona Waislamu leo wote kuna madhehebu mengi, kuna Suni, kuna Shia. Lakini mwisho wa siku Waislamu wengi wanamsupport Muirani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Muislamu.
Okay.
Kwa hiyo hata Wakristo wao walokole, wao Waanglikana, mwisho wa siku watamsupport Papa kwa sababu ni Mkristo.
Okay.
Ni Mkristo mwenzao. Unajua kuna kitu hicho lazima tukielewe vizuri. Hicho hakiwezi kuondoka. Na Papa ni kiongozi ambaye kidogo ana hadhi ya juu, yani ule mfumo wa Kikatoliki ulivyo duniani. Hakuna kanisa ambalo limejipanga hivyo. Yaani kuanzia Papa, makardinali wamejipanga kwa mfumo wa hatari kabisa, kwa sababu wewe fikiria viongozi wote, kwa mfano hapa Tanzania, askofu wa jimbo la Dar es Salaam, askofu wa jimbo la Bukoba, askofu wa jimbo la Mwanza, unajua nani anawateua?
Wanateuliwa na Papa.
Okay, kweli karibu dunia yote na watu wake basi kama
Sasa kama hawa maaskofu wote wa majimbo ya Dar es Salaam, Mwanza na ni dunia nzima wanateuliwa na Papa, hii inamaanisha nini? Wale ni watiifu kwa serikali au watiifu kwa Papa?
Maana wanamtii Papa.
Wao ni watiifu kwa Papa. Yaani nikwambie ukweli, yani mfumo wa kanisa Katoliki ulivyo, ungekuwa ni Waislamu ungekuwa na mgogoro hapa.
Okay.
Yaani kwa mfano Waislamu na wangekuwa na nchi moja kama Irani au Saudi Arabia, ambao mashehe wote wa mikoa, labda shehe wa mkoa wa Mwanza anachaguliwa na kiongozi aliko Saudi Arabia.
Okay, ndio.
Ingekuwa kuna utata kidogo. Lakini viongozi wa Katoliki wanachaguliwa na Papa moja kwa moja. Alafu ikija swala la uchaguzi duniani, kila aliyekuwa kardinali anaenda kupiga kura kumchagua Papa.
Okay.
Na Vatican ni nchi. Kama Vatican ni nchi, alafu anatoka kardinali kutoka Tanzania kwenda kufanya uchaguzi wa kumchagua kiongozi wa nchi nyingine ya Vatican, sina maana huo ni uraia pacha tayari.
Kweli.
Ina maana makardinali ana uraia wa nchi mbili. Kwa sababu haiwezekani wewe uwe raia wa Tanzania alafu unafanya uchaguzi kumchagua kiongozi. Maana Papa ana vyeo viwili. Ni kiongozi wa taifa la Vatican kama mwanasiasa, lakini pia ni kiongozi wa kanisa Katoliki.
Kweli.
Yule anayemchagua Papa awe kiongozi, ina maana yeye ni mwananchi wa hiyo nchi kwa nyuma ya pazia.
Okay.
Kwa hiyo Tanzania tunajinasibu kwamba hatuna uraia pacha, lakini Wakatoliki kwa maguvu yao, makardinali wote wana uraia pacha, wanamfanya uchaguzi kwenye nchi nyingine. Na akija rais wa Tanzania, kardinali pia anamchagua rais wa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo wanafanya uchaguzi nchi mbili.
Sasa.
Kwa hiyo huo ni utata.
Okay.
Tena utata mkubwa kweli kweli. Lakini yote yanatokea kwa sababu ya maguvu ya hawa watu. Papa ana nguvu, mimi simbezi Papa. Papa ni kiongozi mkubwa, Papa ana uwezo, Papa ana ushawishi, lakini Marekani ni zaidi.
Okay. Kuna wengine waliokuja na kauli za kwamba Marekani anapingana na Papa kwa sababu Papa siku zote yupo upande wa Waislamu, yeye hakubaliani na Waisraeli na wala hakubaliani sana na Wamarekani, yupo upande wa Waislamu kwa kuwa Uislamu ni dini ya hao hao wa Katoliki.
Hapana, yani Papa hayuko upande wa Waislamu. Papa yuko upande wa Waislamu, isipokuwa Papa anachofanya, yani lazima tuwe wa kweli. Papa kidogo mimi naona Papa, wale mapapa wote ni watu kidogo ambao Mungu amewajalia kidogo ule nani ukweli wanao.
Ndio. Okay.
Papa si kwamba yuko upande wa Uislamu. Papa anachokemea ni dhuluma.
Ndio.
Papa anakemea dhuluma. Na Papa mbona wanakuwa wa kweli sana? Hata issue ya kuuawa Wayahudi Ujerumani, Kanisa Katoliki lilimsaidia Hitler ili wakung'ute Wayahudi katika Holocaust, katika mauaji makubwa ambayo Wayahudi waliuawa zaidi ya milioni 6.
Ndio. Okay.
Lakini baadaye Papa aliomba radhi. Huu ni uungwana. Kwa hiyo Papa ni muungwana, si kwamba anawatetea Waislamu, hapana.
Okay.
Papa anachotetea ni ubinadamu, na sio Papa peke yake. Kuna baadhi ya viongozi, kwa mfano waziri mkuu wa Spain amekataa mambo kama haya. Na labda kama unafuatilia vizuri, sasa hivi kuna mchakato unafanyika katika Umoja wa Ulaya wa kutengeneza maoni ili baadaye waiwekee Israeli vikwazo
Okay.
kulingana na mambo yanayofanya Israeli. Kama siku mbili hizi Waisraeli, unajua kule kusini mwa Lebanon kuna eneo wamelivamia, wamelichukua.
Kweli.
Wamechukua eneo kubwa kule kusini mwa Lebanon.
Ndio.
Na wanasema kwamba wataliunganisha katika Greater Israel.
Okay.
Sasa haya yote yanafanyika, kuna baadhi ya nchi zinayapinga, zinayakemea. Kama Spain, kuna nchi zingine zinapinga mambo haya. Sasa wanapokemea dhuluma, huwezi kusema wanakuwa upande wa Waislamu. Hapana, Papa yeye anasimama katikati, anataka dunia iwe sehemu ya amani, sio sehemu ya vita.
Okay.
Kila siku watu wanauana, mabomu yanapigwa, mabomu shehe hayachagui. Wanakufa wanawake, wanakufa watoto. Papa ndo anachokemea hicho. Si kwamba eti Papa anakuwa upande wa Waislamu, hapana.
Lakini inasemekana kuna kipindi Waislamu nao walisimama upande wa Papa, yani tuseme Ukristo, tuseme ule Ukatoliki wa pale Roma ulisimama vizuri, kwa sababu ilitakiwa upigwe na upande wa wale Constantinople, lakini wale walikuja kupigwa na Waislamu, na inavyoonekana kulikuwa na urafiki fulani walikuwa wanaona kama ni faida, na wao wanasema wameruhusu ile Palestina kuitwa Palestina, ilikuwa ni nchi ya Israeli, lakini wanashindwa kuitambua Israeli, wakaitambua Palestina kwa sababu waliona Waislamu wale wana afadhali, na wanasema ni dini yao walioitengeneza wao ili kwa control wenzao Wakristo wale wengine wa Urusi, wa Uturuki.
Mpaka ile Uturuki inakuwa nchi ya Kiislamu, manake ni kama hawa Waroma walichangia fulani kuhakikisha ndugu yao Mkristo anapigwa ili wao ndo wabaki wenye nguvu.
Hilo sawa, hilo linasemwa, lakini hata Waislamu kuchukua Uturuki imechukua zaidi ya miaka 600 wanapambana kuangusha ule utawala. Na ndani ya mapigano hayo, kama tulivyosoma katika historia, tunaona kwamba Papa naye alileta majeshi kwa kuwakung'uta Waislamu. Katika vita vya Crusade Papa alishiriki kutupiga. Papa ametupiga sana. Kuna wakati Jerusalem ilikaliwa miaka 300 na majeshi ya Papa.
Okay.
Mpaka Waislamu wakaja kuikomboa karne ya 11 wakati wa Salahuddin al-Ayubi, wakaja kuondoa utawala wa Katoliki, wakaleta utawala wa Kiislamu tena. Baadaye ndio Ottoman akaja akachukua tena ile eneo. Kwa hiyo si kweli hayo maneno yanasemwa, na mara nyingi unajua watu wakishapigana wanaheshimiana.
Ndio.
Wakatoliki na Waislamu wamepigana vita nyingi sana nyuma huko, zaidi ya vita 8 za Crusade zimepiganwa. Kwa hiyo baadaye walikubaliana, walifanya mikataba, wakaelewana, tusipigane tena. Unajua watu wakishapigana wataheshimiana. Hata sasa hivi Muisraeli na Muirani wakipigana sana, baadaye watakuja kuheshimiana, huenda wakawa marafiki.
Okay.
Kwa hiyo Waislamu na Wakatoliki wamepigana vita vingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku wameona hivi vita havina faida, wakaacha, wakaenda kwenye makubaliano, wakakubaliana katika baadhi ya mikataba. Lakini sasa hao wanao wasiotupendelea mema husema hivyo kwamba Waislamu, Papa kauanzisha Uislamu, kitu ambacho si dhana hiyo. Dhana ya Kiislamu ni maandiko na mitume.
Na wao wanahusisha akina Bi Khadija, akina Waraka bin Naufal kwamba hawa hapa wao wanahusika na hawa ndio wale wale wa Katoliki. Kwa hiyo kama ni wale wale wa Katoliki, wao walikuwa wana mpango wa kuitengeneza ile dini ambayo itakuwa upande wa kule Mashariki ya Kati, ambayo itakuwa rahisi kuwatawala Waarabu, kwa sababu waliona wao kwamba Waarabu hawatawaliwi kirahisi, na dini kama vile za hao wa Roma walikuwa wao Waarabu wanazikataa. Kwa hiyo wakaona waitengeneze dini yao ambayo itasaidia kutawala wale Waarabu, na ndio maana wanasema kuna mahusiano makubwa sana kati ya Wakatoliki na Waislamu.
Sasa huo ni uchambuzi wa wataalamu ndio wanasema hivyo, lakini hakuna document yoyote, labda kama ipo tutafutiwe tupewe, ambayo labda imepatikana Vatican au imepatikana sehemu yoyote inaonyesha kwamba papa waliokufanya secret wakakuja kutengeneza Uislamu. Hakuna document ya kanisa inayosema hivyo, isipokuwa wanaoyasema hayo ni wale watu ambao watu wenye mawazo huru ambao wanatoa maoni, kwa sababu hata sisi Waislamu tunasema kwamba Ukristo hakuanzisha Yesu.
Okay.
Ukristo umeanzishwa na Paulo na baadhi ya Waroma baada ya kuona kwamba Yesu wameshindwa kudhibiti misheni yake, wakaamua kuanzisha Ukristo. Kwa hiyo sisi tunaposema kwamba Ukristo umeanzishwa na Waroma, kwa kusoma andiko lile la Rumi 1:8 ambalo Paulo anasema kwa wote walioko Roma wapendwao na Mungu, kwanza namshukuru Mungu wetu kwa kupitia nyie Wayahudi, kwa sababu imani yetu sasa inahubiriwa dunia nzima, katika Rumi 1:8. Kwa hiyo Waislamu husema kwamba Waroma walianzisha Ukristo
Okay.
ili kudhibiti misheni ya Yesu.
Okay.
Kwa hiyo Wakristo nao wanatugeuzia kibao sisi kwamba Uislamu wameanzisha Waroma. Kwa hiyo hivi ni vita vya maneno, kila mmoja anasema hivyo. Lakini mwisho wa siku sisi ambao tunaelewa maandiko tunasema kwamba Yesu tunachojua sisi ni mtume wa Mungu, dini yake alikuja kuianzisha tunasema ni Uislamu, wala haina shaka ndani yake. Sasa wale kusema eti kwamba Uislamu wameanzisha Roma ili wanatuonea, hawatutendei haki, na lakini ni maoni yanazungumzwa hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo Bibi Khadija huyo, Waraka bin Naufali, kwamba walikaa wakatumwa na Vatikani, yote ni propaganda hizi za hasa wa Sabato ambao siku zote mimi naamini wao wanaamini, yani hakuna wanayemuona zaidi ya Papa. Yani hakuna mtu yani wanayemuona kumbebesha mzigo zaidi ya Papa. Kwa sababu kila kitu kibaya Papa, mpinga Kristo Papa, sijui nani anaanzia Uislamu Papa. Wasabato ndio wana create hizi story ambazo hizi ni romance ambazo hazina ushahidi wote.
Okay.
Kwa sababu hao ndio wanazungumza maneno mengi kwamba baada ya utawala wa zile empire, kwa mfano utawala wa Babiloni ukaja ukaangushwa, ukaja utawala wa Medi na Wajemi wa Irani, utawala wa Irani ukaangushwa na Wagiriki, Wagiriki wakaangushwa na Roma.
Ndio.
Sasa hao ndugu zangu wa Kisabato wao wanamzungumzia tu Papa.
Kwamba na dola kubwa duniani imetabiriwa na maandiko. Sasa wewe kwa nini usizungumzie kitu kama Ottoman? Dola ambayo imetawala kuanzia Afrika, imetawala Ulaya mpaka Russia huko, Chechnya, mpaka Asia ya Kati. Sasa Biblia ilisahau kuzungumzia dola kubwa kama hiyo. Uje umzungumzie papa ambaye maskini hata jeshi hana. Kwa sababu hata ukisoma historia ya vita vya Ulaya, sio kwamba papa alikuwa na majeshi, alikuwa anatumia nchi kama Ufaransa, Ujerumani kuziconvince tu kwa kuzishawishi kwenda kupigana vita.
Okay.
Si kwamba yeye rasmi alikuwa na jeshi lake yeye kama yeye. Sasa Uislamu ulikuwa na tawala nyingi sana zenye nguvu kama the Ottoman, tawala kama za kina Omar, Khulafa Urashiduna. Mbona hawazungumzi Biblia isizungumze kweli tawala kubwa kama hizi? Uje umzungumze papa na majoho yake tu ambaye yeye hata jeshi hana, na ndio maana wanafanya makosa yale yale. Yaani kutaka kumjenga papa aonekane ana nguvu kuliko Amerika. Papa hana nguvu kuliko Marekani. Papa analindwa na Marekani. Kwa sababu usisahau kwamba ndani ya nchi ya Italy kuna majeshi ya Marekani ambayo yana mkataba wa ulinzi, wanalinda Italy.
Okay.
Kwa hiyo wakilinda Italy pamoja na Vatican inaingia ndani. Kwa hiyo Vatican iko chini ya ulinzi wa Marekani mpaka sasa hivi.
Okay.
Papa analindwa na Marekani. Ila sasa tatizo ni kwamba papa wa safari hii anatoka Marekani, ni Marekani ndugu yake Trump.
Okay.
Ndio tatizo linakuja. Na unajua Marekani ni nchi ambayo Wakatoliki kidogo nao wanataka waidhibiti.
Okay.
Kama utakumbuka yule rais aliyepita Joe Biden ni Mkatoliki.
Ndio.
Lakini huyu makamu wa rais anaitwa nani? JD Vance huyu wa sasa hivi ni Mkatoliki.
Ndio. Okay.
Ushafahamu eh?
Ndio.
Lakini Trump mwenyewe ndio sio Mkatoliki. Yeye ni mlokole. Sasa na Marekani, Tanzania tuna kardinali mmoja tu.
Okay.
Sasa hivi tuna kardinali mmoja. Marekani na makardinali 6.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri Marekani na makardinali 6, hata Ujerumani ni nchi ambayo ina makardinali wengi sana, wanakaribia 6. Kwa hiyo ni nchi ambayo Wakatoliki kidogo sasa hivi naona wanaingia kwenye siasa ya Marekani vizuri sana.
Wanamwitaga hawa Sabato, wanamwitaga papa ni nafikiri kwenye habari ya wanyama, sijui mnyama mwenye pembe sita, wanakuwa wanafafanua fafanua, wanakuja kumwita mpinga Kristo. Labda kuna kitu fulani aliwakosea hawa Wasabato, ndio maana wao wanaona kuna hii shida, kwa sababu tofauti labda na Walutherani au Waanglikana ambao labda Waprotestant ambao walitoka mapema mapema, hawa Wasabato ni kama wana shida sana na papa na wana shida na Uislamu, na hata waliposema itakapokuja Sunday law akasema hawa Waislamu watakuwa ndio wa kwanza kuunga mkono kuliko hata wao Wasabato ambao wanasali siku ya Jumamosi, na wao wanaona kama wanawindwa wao kabisa.
Yaani mimi ninachojua hata ikija hiyo Sunday law, sheria ya Jumamosi, ya Jumapili, si ndio?
Ndio.
Hivi kuna Muislamu anapinga sheria ya Jumapili kweli? Kwa sababu kwa mfano hapa Tanzania Jumapili ni mapumziko, ni holiday ya serikali.
Sijui. Ndio.
Si tunapumzika wote.
Kweli.
Sasa Muislamu gani anakataa? Kwa hiyo Wasabato wakija kusema kutakuwa na sheria ya Jumapili ije mara ngapi?
Ni kama iko tayari kumbe.
Sheria ya Jumapili ipo Tanzania, Jumapili ni holiday, tunapumzika nchi nzima.
Ofisi hazifunguliwi. Yes.
Sasa kama holiday ofisi hazifunguliwi na ni mapumziko nchi nzima na Waislamu wanapumzika, sasa Waislamu wanakataje Jumapili? Jumapili ipo tu. Sasa mimi kitu ambacho sikubaliana na Wasabato, watakubali Sunday law, sheria ya Jumapili wakati tayari ipo ishatungwa.
Ndio.
Kwa sababu kwa mfano Tanzania tunaposema Jumapili mapumziko siko kisheria kwenye ya nchi.
Kweli kweli kweli.
Sasa sheria ya Jumapili ipi wanayozungumzia Wasabato?
Jumamosi kazi zinafanyika, Ijumaa kazi zinafanyika, Jumapili kuna pumzika.
Ni holiday na iko kisheria, ni mapumziko ya serikali, mapumziko ambayo yanahusu Wakristo na Waislamu.
Okay.
Sasa ukisema eti sheria itakuwa sheria ya Jumapili, hata ije hiyo sheria ya Jumapili unasema wewe Waislamu, sidhani kwamba Wakatoliki ni yao ni kuwalazimisha Waislamu wawe Wakristo kwa nguvu.
Okay.
Labda watuambie Wasabato kwamba sheria ya Jumapili itakapokuja itawalazimisha dini zingine zote zisiabudu.
Labda wao wanaona kwamba hii sasa siku itakuwa mbona inaheshimiwa na watu ambao hawahusiki na hiyo dini.
Ndio tayari ipo inatunzwa, inaheshimiwa siku ya Jumapili. Na hii iliwekwa na Waroma wapagani, hata sio papa. Kwa sababu aliweka Jumapili ni Konstantino Augusto ambaye hakuwa papa.
Okay.
Kwa hiyo ina maana siku ya Jumapili ambayo kuwekwa kwa ni siku ya kupumzika, ni siku ya kuabudu, imewekwa na Waroma wale wapagani, sio kanisa. Kwa nini leo mbebeshe papa mzigo wakati sheria papa ameikuta tu inaendelea? Kwa hiyo Wasabato wana chuki, wana agenda ya siri. Sheria ya Jumapili ya kuweka papa imewekwa na Konstantino Augusto mwaka 325 kule Uturuki katika mji wa Nikea ambao leo wanaita Iznik.
Ndio waliweka hiyo sheria. Sasa leo unakuja kusema eti papa anaweka sheria Jumapili. Sheria Jumapili haweki papa. Sheria ilishawekwa na Waroma muda mrefu na mpaka nchi zote duniani inafanya kazi. Lakini hakuna kipengele cha kuwalazimisha Waislamu waikubali Jumapili eti wafanye ibada waache Ijumaa. Waislamu hawatakubali, wataingia vitani.
Lakini si hata hivyo wanafanyaga tayari ibada kila siku.
Wanafanya ibada kila siku. Kwa hiyo hata ikija hiyo sheria Jumapili, kwani Jumapili sisi tuswali? Tunaswali tena swala tano.
Okay.
Tunaabudu sisi swala tano kila siku. Kwa hiyo tunaendelea na ibada zetu kama kawaida. Labda angeniambia hivi, kwa mfano pale Uturuki pale kwenye lile kanisa la Sofia lile.
Ndio.
Lile kanisa la Sofia ni msikiti unaoitwa Sofia, lakini ule msikiti kuna upande wanaabudu Waislamu, upande wanaabudu Wakristo ndani ya nyumba moja.
Okay.
Labda angelisema hilo kwamba lingetokea, linaweza likatokea hilo, lakini hilo pia haliwezi likatuathiri sisi, kwa sababu hata Bwana Mtume Muhammad mwenyewe wakati yuko Madina alifanya mjadala na Wakristo ndani ya msikiti wa Madina. Mada waliokuwa wanajadili kati ya Mtume na Wakristo wale wanajirani, Yesu ni nani?
Okay.
Wale Wakristo wakawa wanasema Yesu ni mwana wa Mungu
Sawa sawa.
na ni Mungu ndani ya msikiti wa Madina. Mungu akamwambia Mtume katika sura ya 3 ya 59 inasema, inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, mfano wa huyu Yesu au Isa mbele ya Mwenyezi Mungu kamathali Adam. Yesu ni mfano wa Adam. Kwa nini? Khalakahu min turabi, Mungu alimuumba kwa mchanga Adamu. Thumma qala lahu kun fayakun, kisha akamwambia Adamu kuwa, akawa. Na Mungu alimwambia Mariamu zaa, akazaa bila kuingiliwa. Ndani ya msikiti wa Mtume mjadala unafanyika, hawakukubaliana katika mada yao. Ndio aya ya 61 Mungu akasema kama Wakristo wamekataa hoja hiyo, basi ombeni dua kati ya Wakristo na hao maaskofu waliokuja hapo, laana imshukie muongo. Maaskofu wakakataa mjadala wakaondoka. Lakini muda wa swala ulipofika, wale maaskofu wakataka kuswali, Mtume akawaruhusu waswali ndani ya msikiti wa Madina, wakaswali swala ya kanisa ndani ya msikiti wa Madina, wakaswali, akawatengea sehemu wakaswali pale msikitini, wakaondoka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Uislamu hauna shida na Wakristo, japokuwa si Waislamu wa sasa hivi kwa tuna mijaziba jaziba hivyo, wanakuja Wakristo leo wakaomba kufanya ibada msikitini pangechimbika, wasingekubali.
Okay.
Lakini Mtume aliwapa nafasi Wakristo ndani ya msikiti wakaswali.
Okay.
Sasa hiyo sheria ya Jumapili wanayozungumza ndugu zangu, ipo sheria ya Jumapili, ipo na inafanya kazi. Na sidhani kwamba sheria ya Jumapili maana yake kama wanavyotafsiri wa Sabato kuja kuwalazimisha Waislamu au Wakristo kwa nguvu.
Wamesema hata sheria ile ya mazingira wanataka waseme hivyo hivyo, viwanda siku ya Jumapili vizimwe ili mazingira yasiendelee kuchafuliwa. Kwa hiyo hapo hapo tayari mpinga Kristo ndo anaingia.
Kwanza mimi kwa itikadi yetu ya Kiislamu, mpinga Kristo atakuwa Myahudi, atakuwa katika dini ya Judaism.
Okay.
Atakuwa ni Myahudi katika dini ya Judaism, dini ya Kiyahudi kwa mujibu wa mtazamo wetu sisi Waislamu.
Ndio.
Kwa hiyo ukisema mpinga Kristo atakuwa ni Mkatoliki, kwa aya gani wanayotoa? Na ndio mimi nina challenge hawa ndugu zangu wa Sabato.
Nafikiri wanasoma kwenye Danieli kule, kwenye utabiri za Danieli, kitu kama hicho.
Ile aya haijataja papa, haijataja nani wa Katoliki. Kwa sababu Biblia ya Katoliki na wanatafsiri ya Danieli. Maana kule kwenye Danieli, na hiyo nitatafsiri kama ukiwa na muda.
Ndio.
Next time nitazungumza na nabii wa Danieli juu ya zile tawala nne zile zote nitazichambua.
Sawa sawa.
Wakatoliki wanasema kwamba ile pembe ndogo ambayo wa Sabato wanasema ni papa, Wakatoliki wanasema ni Kaisari Nero
Ndio. Okay.
ndiye alikuja kuwaua Wakristo. Wao walipotafsiri wa Katoliki. Sasa wao ukitafsiri kwamba ile pembe ndogo ni kanisa Katoliki, huo ni mtazamo wa Kisabato. Tatizo la Sabato ni moja tu, wanalazimisha mtazamo wao ndio uwe sahihi, kwamba watu wote wakubaliane nao, kwa sababu hata huko Marekani si sheria ya Jumapili inafanya kazi.
Okay. Ndio.
Mimi sijafanya utafiti vizuri kwamba Marekani, maana Marekani mapumziko ni Jumamosi na Jumapili, si ndio? Kama hapa kwetu Jumamosi na Jumapili, kitu kama hicho.
Yeah, yes. Ndio.
Kama nao wanapumzika, kama si Tanzania Jumamosi na Jumapili wanapumzika, lakini siku ambayo inatiliwa mkazo ni Jumapili. Sasa hilo ndilo jambo ambalo tunalisema sisi kwamba hiyo sheria ya Jumapili tayari ipo inafanya kazi. Sasa Wasabato wao katika akili zao, kwa sababu wanampinga papa, Kila kitu anambebesha ndio mpinga Kristo. Imeandikwa wapi? Haya, andiko hakuna. Ni maneno ya kufikirika.
Okay.
Sisi tunasema mpinga Kristo atakuwa ni Myahudi halisi ambaye atakuja pale, atasimama hekaluni. Biblia inasema atajitangaza yeye ni Mungu akiwa kwenye hekalu. Sasa hivi kwa akili ya kawaida, Wayahudi wajenge hekalu hivi sasa, waanze kuchinja wale ng'ombe wao na makafara yao pale.
Ndio.
Papa ndo aende sasa hawa ana control ile hekalu pale Israeli. Wakina Netanyahu watakubali?
Hapana.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanazungumza vitu vili tofauti, kwa sababu siku zote wamiliki wa hekalu ni Wayahudi. Papa akija sasa hivi kutawala, mapapa wote ni wazungu na makao yao makuu ni Vatican huko.
Sawa sawa.
Na sidhani kwamba Wakatoliki pia wanaamini kuhusu Yerusalemu sana kwamba ni sehemu takatifu. Wakatoliki wao wanaamini Vatican ni sehemu yao takatifu, kwa sababu pale alizikwa Petro, mwanafunzi wa Yesu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata hija zao, maana wanaosema wanahija Bagamoyo, wanahija Mbeya, wanahija Vatican, wanakwenda Vatican kufanya ibada zao pale.
Okay.
Sasa leo ukisema papa ndio mpinga Kristo, papa wangesema ni mpinga Kristo kwa maana hiyo tu kwamba anayemkataa Yesu yote anaweza akatwa mpinga Kristo, labda kwa tafsiri hiyo.
Ndio.
Lakini kwa mpinga Kristo yule ambaye ametajwa na maandiko kwamba atajiita Mungu, papa naona wanamsingizia. Wasabato hawana hoja ya msingi, wao kila wakilala tu wanamuwaza papa. Na kuna jambo lingine la msingi sana tulizungumze. Unajua hata mwanzilishi wa Sabato alikuwa ni mwanamke kule Marekani, anaitwa Helen Gabriel White, alikuwa ni mwanamke, aliolewa huyu, alikuwa na mume, alikuwa ni mtawa wa kanisa Katoliki.
Okay. Ndio. Naye aliwahi kuwa Mkatoliki kumbe.
Alikuwa Mkatoliki huyu nani Helen Gabriel ambaye ameanzisha kanisa la Kisabato hili.
Okay.
Lakini baadaye akapata ajali akavunjika pua, akakata tamaa kwamba hawezi kuolewa tena. Ndio baadaye alivyokaa akajifanya eti ameoteshwa ndoto kwamba yeye ni nabii, ndio akatengeneza kanisa la Kisabato ila ndugu zangu hawa.
Okay.
Kwa hiyo ndugu zangu hawa wa Sabato si kwamba wana mtume Yesu tu, wana mtume mwingine mwanamke ambaye ni Helen Gabriel White wa Marekani, ambaye asili yake alikuwa ni Mkatoliki.
Kwa hiyo tuseme ndio wameanzisha Ukatoliki.
Kwa hiyo sasa mimi nasema hivi, Usabato umeanzishwa na Ukatoliki vile vile.
Okay.
Ndio siri ya Wasabato kumtukuza bwana wao papa kila saa. Hiyo ndio siri naitoa leo, kwamba Wasabato kumtaja papa kila saa, papa ni kiongozi wa Wasabato, ndio maana wanamtukuza sana.
Okay.
Ushamsikia Netanyahu anamtukuza papa?
Hapana.
Netanyahu aliwahi kumwambia papa kwamba aliwahi kumwambia papa kwamba huyo Yesu unayemwabudu ni Myahudi, ni my brother. Kwa hiyo kama unamwabudu Yesu ambaye ni ndugu yangu, niabudu na mimi. Netanyahu anamwambia papa.
Okay.
Sasa huyu ndugu yangu au ndugu zangu wa Sabato leo ambao wanamtukuza papa, Usabato umeanzishwa na Wakatoliki kwa kutumia Helen Gabriel White
Okay.
ambaye alikuwa ni mtawa wa kanisa Katoliki. Baadaye akajitangazia utume kama manabii walioko Tanzania, sijui Ubungo, wengine wako Mbezi, ndio hawa hawa kina Helen Gabriel White
Okay.
wakaja kutangaza usabato huu wa ndugu zangu leo ambao leo wanakomaa sana. Na mimi na masabato marafiki zangu wengi tu. Ni marafiki zangu wengi na huwa naongea nao mara nyingi sana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wao na washauri wa Sabato waache fikra hizo.
Okay.
Wasubiri wakati ufike. Akishakuja mpinga Kristo atajulikana kwamba ni Mkatoliki au ni Myahudi au ni gani akishakuja.
Wao wanaona kama ameshafika mpinga Kristo.
Ndio, yani wao wanazungumzia papa na mapapa ni cheo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo labda wana maana kwamba kila papa ni mpinga Kristo.
Ndio.
Kila papa ni mpinga Kristo. Kila papa ni mpinga Kristo. Sawa, kama wanasema hivyo, maana wa Sabato inawezekana wana elimu kubwa na usabato wenyewe umeanzishwa na Wakatoliki. Nafikiri hilo ni jambo la msingi sana. Na ndio maana nataka ni wa challenge wa Sabato ndugu zangu.
Ndio.
Wakija watuambie huyu Ellen Gabriel White alikuwa dini gani kabla hajawa Msabato?
Okay.
Maana wamekazana tu, Uislamu kaanzisha Wakatoliki, mbona hawasemi kuhusu Sabato ambao umeanzishwa na Helen Gabriel White ambaye yeye kiasili alikuwa mtawa wa kanisa Katoliki?
Okay.
Kwa hiyo hawa wote ni abiria wa kanisa Katoliki. Ndio maana Wakatoliki nafikiri kama kwa wiki wana siku moja ya kuwaombea hawa Wakristo wengine. Kila wiki, kama sio Jumatano, kama sikosei, wana siku maalum wanawaombea Wakristo wengine warejee kundini.
Okay.
Yaani Wakatoliki wanaona Wakristo wengine ni kondoo waliopotea,
Okay.
kwamba ipo siku watarejea kundini. Kwa hiyo hawa ndugu zangu wanakuja kwenye simulizi wanaongea wengine wa Sabato, Hawa watu waambie kabisa vizuri.
Okay.
Watu waambie usabato huu, maana watakutolea andiko tangia wakati wa Ibrahimu. Sawa, kwani wale wakina Netanyahu wanaswali siku ya Jumamosi? Wao dini gani? Dini yao ya Kiyahudi.
Ndio.
Wao wasabato wa Kristo umeanzishwa na White. Kwa hiyo wasitoe aya yoyote, kwa sababu wale wa kwenye Biblia wakina Ibrahimu walikuwa sio Wakristo, wakina Musa hawakuwa Wakristo.
Walikuwa Wayahudi.
Na mpaka leo wasabato walioko Israeli ndio wakina Netanyahu wa dini ya Kiyahudi. Lakini usabato kwa maana ya kanisa la Kikristo umeanzishwa na Ellen Gabriel White ambaye alikuwa ana asili ya Ukatoliki.
Sawa sawa.
Ndio maana mimi natoa siri leo, wasabato wanamtukuza sana Papa kwa sababu ni kiongozi wao. Lakini vinginevyo Amerika ina nguvu sana kuliko Vatican.
Ila tulikuwa tunashangazaga kwamba yani sielewi kwa nini wao wanamwona ni mkubwa sana, yani ni kwamba ni mtu mwenye nguvu sana hapa duniani.
Yaani unajua kuna hadithi moja hutolewa, kuna bwana mmoja alikuwa kipofu.
Ndio.
Sasa siku moja Mungu akamjalia akafumbuka macho.
Ndio.
Kitu cha kwanza alichoona ni mwezi.
Ndio.
Baadaye akapofuka tena.
Okay.
Kwa hiyo ukizungumza na yule kipofu, bwana umeona kitu, ukimtaja kuna kitu fulani anakuambia kama kikubwa kama mwezi, anajua ndio hicho hicho. Kwa hiyo wasabato wao wanajua kila kitu Papa, kila kitu kibaya Papa, kila mtu mkubwa Papa.
Okay.
Kwa hiyo hawa wameathiriwa. Hawa ni wafuasi wa Papa, na mimi nina wasiwasi huko tunakoenda watarejea katika Ukatoliki,
Okay.
kwa sababu Ukatoliki ndio kanisa mama. Na imani kwamba hata makanisa mengine watarejea katika Ukatoliki, ipo siku moja watarejea. Na ndio maana Wakatoliki wanawaombea sana kila wiki kwamba hawa ni waasi. Hichi kitabu kinauzwa, ukienda pale posta kipo, kinauzwa Cheche za Uasi.
Sasa.
Makanisa yote wametajwa mwanzilishi nani na sababu za kuanzisha ni lini, wameandika pale. Na hawa ni watoto waliwasi. Wakatoliki huamini hivyo, na kwamba kuna siku watarejea kundini. Kwa hiyo kinachotokea hivi sasa baina ya Marekani na Papa, Papa kwa hili amesema kweli. Maana tuwe wa kweli, unajua ndugu zangu, katika ukweli tukubali. Mtu akisema kweli tukubali, tusimpinge mtu hata kama hatumpendi, amesema kitu cha kweli tunakubali.
Ndio.
Papa anakemea maovu. Papa anakemea vita visitokee katika ulimwengu, vita ambavyo vinasababisha mauaji. Hivi dini gani leo inakubali mauaji?
Hakuna dini inakubali mauaji.
Hakuna dini inakubali mauaji. Iwe Ukristo, iwe Uyahudi, iwe Uislamu, hauruhusu. Hata kuna wale Wayahudi wengine wale ambao wana Haredi, wale ambao wako Israeli, wanakataa kushiriki hata kwenye kujiunga hata na majeshi la Israeli.
Ndio. Okay.
Hawataki hata kuua wale. Ndio sasa hivi wanajaribu kutunga sheria kuwalazimisha wajiunge na jeshi la Israeli. Kwa hiyo hata wao wenyewe Wayahudi wenyewe wanapinga hayo mambo. Ila kuna Wazayuni hawa sasa ndio wanaotusumbua, ambao wao kuwa kwao sio kitu.
Okay.
Na kila mtu anayekwenda shule, kama tumeona katika vita vilivyoanza, ile shule imepigwa, wamekufa watoto wadogo.
Ndio.
Lakini mtu anakaa anajisifu kwamba wameua, wamepiga mabomu shule, wamekufa watoto wadogo, umepata ushindi. Ushindi gani wa kwenda kuua watoto wa shule? Kwa hiyo dini zote, iwe Ukristo, iwe Uyahudi, iwe Uislamu, kazi ni kukemea maovu. Papa anamkemea Trump kwamba unakufanya sivyo, utaharibu dunia. Na si kuharibu kwa maana mauaji tu, leo dunia ina matatizo ya uchumi.
Ndio kweli.
Jana wa Iran wamefunga tena mfereji wa Hormuz.
Okay.
Kwa sababu Iran ameruhusu meli zipite. Marekani kule anatangaza meli mimi ninafunga huko, hakuna meli kupita tena. Sasa kuna faida gani sasa? Kwa Marekani ana agenda ya siri. Marekani ana agenda ya siri. Yaani Marekani amekuwa kama teja yani. Teja yule unajua teja siku zote wakati fulani akikosa hela ya kununulia unga na mkaba mtu yote ndo Marekani.
Ndio.
Na hisi kuna kitu ambacho hakiko sawa ndani ya Marekani. Marekani anataka Irani achukue mafuta tu.
Okay.
Wala si uranium. Kwa sababu walikuwa wanasema Marekani anataka kabidhi uranium ile kilo 600.
Ndio.
Wa Irani hawezi kumkabidhi kitu kama hicho. Sasa na Marekani wanasema basi kuna pesa za Irani wamezinyang'anya, wanazo kule bilioni 20. Kwamba tutakupa pesa yako bilioni 20 tutakupa utukabidhi hizo uranium kilo 400 sijui na nusu. Irani hawezi kukubali. Kwa hiyo Marekani hataki amani akiwa na ndugu yake Muisraeli.
Okay.
Na ninakwambia haya mazungumzo yanavyoendelea siku mbili hizi, unaweza ukashangaa Netanyahu kaanza vita nyingine tena,
Okay.
ili vita viendelee.
Sawa sawa. Lakini kuna kitu ambacho tena kimetushangaza, tumesikia kwamba meli za India zimeshambuliwa.
Hicho kinatushangaza kidogo. Na kuna jambo lingine Trump aliongea kwamba wameruhusu meli za China zipite. China kaja kutoa majibu kwamba hapana, hawajaruhusu meli. Na tunaona kama kuna mgogoro unaweza kuibuka kati ya China na Marekani.
Na bila shaka hili ndio mimi naliona kwamba sasa hivi kutakuwa na matatizo, kwa sababu Marekani kama anadhibiti meli zote na kuwalipisha tozo, China zile tozo atazikubali. Na Mchina asipokomaa, yani akapambana, ina maana uchumi wake utakuwa umeharibiwa.
Okay.
Kama 90% ya mafuta ya China anachukua Arabuni, alafu anazuiwa kule, akatoa tozo zingine. Sasa si unaona kwamba wanaharibu uchumi wake?
Kweli.
Kwa nafikiri ni vita nyingine. Na kama ulivyosikia Mchina amesema na yeye atakwenda kublock meli za Marekani kule Taiwan. Kuna sehemu ambapo Marekani anapitisha meli zake pale.
Ndio.
China amesema naye atamzuia kule. Kwa dunia inakwenda kwenye uharamia. Kwa hiyo Marekani ni muhuni.
Okay.
Ameamua kutuvuruga. Yeye mwenzetu mafuta anayo. Lakini dunia eneo lingine la dunia Marekani ajali shekhe.
Okay.
Kwa hiyo sijui labda wafanyeje, labda waungane waende wampige Mwirani, wamvamie kijeshi, waichukue Irani kwa nguvu, wadhibiti mafuta ili roho zao zitulie, maana ndio kilichobaki hicho.
Okay.
Na nchi za Ulaya zimesema kwamba zenyewe sasa hivi zinafanya mazungumzo binafsi na Irani, sio kwa njia ya kijeshi. Na mimi nahisi Marekani ameona njia ya vita haina maslahi, ndio maana amekuja sasa baharini, ana block meli, anafanya uharamia pale katika ile bahari.
Ndio.
Kwa hiyo tatizo hili limekuwa kubwa sana. Tulikuwa tuna matumaini vita vimesimama, angalau mafuta yatashuka bei, angalau na sisi watu wengine wanyonge huko Afrika shughuli zetu zingeweza kutengamaa, lakini wanaturudisha kule kule. Kwa nafikiri wakati utafika kila nchi itamwona Marekani ndio tatizo na ndugu yake Israeli.
Sawa sawa.
Kuna wakati utafika mataifa yote yataona kabisa hapa tatizo hapa ni wao watu wawili tu, Israeli na Marekani. Na ndio maana umeona hata Ulaya ni kama wanajaribu kumwepuka Marekani sasa.
Ndio.
Kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo Marekani anasumbua kidogo.
Sawa sawa, tumekuwa na kipindi kizuri, labda tumalizie tu.
Naam, kwanza mimi nishukuru tumeweza kuzungumza tena katika kipindi hichi. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tukutane tena wakati mwingine, na wale wenye maswali nitatoa namba yangu ya simu, na wale wenye kutusupport katika harakati zetu za madarasa na msikiti nitatoa namba ya simu ni 0714 829191, ni 0714 829191. Hii ndio namba yangu. Kama una maswali utauliza, kama una support harakati zetu za madrasa na hapa msikitini unaweza ukatuona ukafanya jambo lako. Lakini la mwisho niseme kwa wale wanao support channel hii waendelee bado kusubscribe inshallah kwa vipindi mbalimbali, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwa haya machache niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kama tumeacha channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.